Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inasubiriwa kwa mkubwa sana siku ya tarehe 8 hii leo. Tuko hapa Moshi mjini kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Je, mtazamo wao ni upi? Kwa hivi sasa tunakwenda kuwasikiliza mashabiki tuweze kujua kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Habari yako mzee wangu?
Mzuri, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu Simba, mimi niko Simba tangu 1974. Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Mpaka toka 1974
Enzi ya Kibaden.
enzi ya King Kibaden Mputa, mzee mwenyewe mwenye hat-trick kwenye hizi dabi hizi zenyewe.
King Kibaden Mputa. Ni kweli. Alipiga hat-trick 79 hivi, 79 au 78 alipiga hat-trick.
Mtu alikufa sita hiyo.
Alikufa sita.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya Simba.
Simba Sports Club.
Simba Sports.
Wanakuita mzee nani hapa stendi?
Mzee Masawe.
Mzee Masawe.
Ndio.
Bana, wa Masawe wote wa Kibosho wanakutazama kupitia Gift Online TV. Una kipi cha kuambia kuhusiana na dabi ya Kariakoo?
Ndio. Dabi ya Kariakoo ni kwamba Simba anamuua mtu kwa goli tatu. Anamuua mtu anamuua Yanga kwa goli tatu.
Goli tatu kivipi wakati ukimtazama mpinzani yuko vizuri? Kwani wewe umuhofii Maxi Mpia Nzengeli hata kidogo?
Hakuna. Yule pale katikati tuko vizuri. Hakuna cha kusema nini wala nini. Lazima tushinde.
Lazima ushindi.
Lazima ushindi upo.
Lakini wana Steven Kia Azizi, wana Pacome, uogope, wana Clement Walid Mzize, wanafunga mabao hawa.
Sisi tunao vijana. Sisi tunao vijana ambao wanajua kila namna wanavyocheza. Lazima tutapata goli kuanzia 2 au 3.
Unawaambiaje mashabiki ambao wanaokutazama hapa stendi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Wewe kama shabiki wa Simba unawaambiaje mashabiki wa Young Africans?
Ndio. Wakae tayari mkao wa kula, wa kustarehe na kushabikia timu yetu iweze kupata ushindi wa kutosha.
Lakini umepasuka takriban michezo minne mfululizo, hauoni kwamba unaendelea kupoteza ukitazama na namna ambavyo wao walivyo,
Ndio. Hapana, hatuwezi kupoteza ile.
ila unaingia kinyonge katika hii
Hapana, siwezi kuingia kinyonge, naingia kibabe kabisa.
Kibabe kivipi wakati unaonekana wewe ndio unafungwa sana?
Kufungwa kule kulikuwa na makosa fulani fulani, lakini huyu na Padru ameshasawazisha haya makosa, hakuna tena kufungwa.
Bana, shukrani sana mzee Masawe.
Asante sana.
Mimi nikutakie kila laheri na dabi pia, kama ukifungwa mimi nitakufuata kutafuta hapa.
Asante sana. Sawa, tena mimi ninaenda nini ile kubeti kwamba lazima nitaweka 10,000 ya kubeti ili ishinde.
Bana, shukrani sana mpenzi wa Online TV.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mambo yakiwa yako namna hiyo, tumezungumza na shabiki mmoja hapa wa Simba Sports Club anaitwa Mzee Masawe. Yeye anaamini kwamba Simba inakwenda kuibuka na ushindi.
Dereva hapa mkongwe.
Dereva mkongwe katikati ya mji wa Moshi.
Yeah.
Tutakwenda kuzungumza pia na mashabiki wengine hapa ndani tuweze kujua ndani ya ili eneo ili stendi mashabiki wa Young Africans tutawatafuta pia tuweze kuzungumza nao. Kwani mashabiki wa Young Africans mbona wanaogopa kuzungumza mzee, au wanakuogopa?
Wao wenyewe hawana uhakika. Hawana uhakika, wanaogopa kwa sababu wameona ile timu imeshakuwa vya kutosha.
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wanaogopa.
Wapo waje waongee hapa.
Mbona kama wanazungumza kwa mbali? Brother, njoo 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 njoo, usizungumzie mbali.
Mbona wanaongelea nje? Kwa nini asije hapa?
Kama anajiamini aje azungumze na wewe hapa.
Aje azungumze hapa. Kama unajiamini njoo zungumza hapa.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Okay, asante.
Tumekutana hapa tena na shabiki wa Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Alikuwa na kauli yake ya kuweza kuzungumza kwa siku hii ya leo. Tuweze kumsikiliza na tujue, je, ana lipi la kutuambia kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Mambo vipi brother?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mbona kinyonge au na furaha?
Hapana, mimi na furaha sana.
Okay,
Mimi ni mwana Yanga kindakindaki kabisa.
unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter, shabiki wa
Yeah.
Young Africa.
Young Africans. Okay, shabiki wa Young Africans.
Yeah.
Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, mtazamo wako kuhusiana na dabi ya Kariakoo, wewe hii dabi ya safari hii unaionaje?
Yeah. Mimi nishazoea kwa sababu wale ni wangu, nishazoea wale, nishazoea kuwafunga wale. Wale ni wa kwangu wale. Kwa wale na Jumamosi sasa niwakalishe tena.
Lakini tukitizama kwenye hizi siku za karibuni walikuwa kidogo kikosi chao kipo vizuri.
5
Msimu huu anaonekana wapo strong na tayari timu imeanza kuungana. Hii haikupi hofu hata kidogo?
Hamna hofu yoyote kwa sababu pale nyuma na Dickson Job na Ibrahim Bacca, pale mbele na Mzize, kuna Dube. Kwa wote wachezaji wangu nawaamini sana pale mbele kabisa.
Embu tuzungumze kwa udunchu kabisa. Embu niambie yupi ambaye unamuhofia pale kwenye kile kikosi ukikitazama namna hii, yupi ambaye unatamani hata asiwepo hiyo siku?
Kwa kweli yani kwa kuwa makini wachezaji wangu nawaambia muangalie Elia Mpanzu sana. Ndio msumbufu msumbufu pale, lakini wengine bado sijaona kuwasumbua.
Kwa hiyo Elia Mpanzu kwako ni gumzo.
Yeah. Elia Mpanzu atakuwa mlinde sana.
Vipi kwa upande wa Kibu Dennis, Kibu Mkandaji ambaye ameonekana mara nyingi analeta madhara unapokuwa unakutana naye, huyu kidogo mhofi?
Kibu Dennis simuwazi kwa sababu mchezaji wa kawaida sana. Yeah.
Lakini ndo amekuadhibu mara nyingi, kumbuka hata wakati unashinda 5 yeye ndo alifunga.
Sawa, najua hiyo, lakini pale kuna beki. Kuna unaona beki wako pale. Yeah.
Dickson Job pamoja na
Ibrahim Bacca.
shughuli ni nzito kwenye eneo la kiungo.
Nzito.
Vipi ukitazama
Kuna Khalid Aucho. Mwamba yuko pale.
mpinzani ana Yusuf Kagoma?
Kagoma na Aucho wapi na wapi? Kagoma Aucho wapi na wapi? Aucho ni mashine ya kuotea mbali pale katikati, anazima pale baba.
Namna ambavyo ukitazama kwenye huu mchezo na kuelekea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hauna wasiwasi na ubingwa namna ambavyo Simba Sports Club wamekuja kwa msimu huu?
Ubingwa sana nao sasa kabisa. Ubingwa ni wa kwangu kabisa wa Yanga Africa msimu huu. Sina wasiwasi wowote.
Lakini kumbuka hujakutana na watu kama Tabora United, bado una mechi bado na Azam FC. Kumbuka wao walishamalizana. Kwako hauna hofu kwamba wao wanaweza wakakusimamisha na hatimaye wakabeba ubingwa?
Sina hofu yoyote, sina shaka yoyote. Sina shaka yoyote. Yeah.
Bana, shukrani sana ndugu yangu, pamoja sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nimekutana tena na shabiki mwingine, mtazamaji wa Gift Online TV. Nimekutana tena pana shabiki mwingine wa Simba Sports Club, tuweze kuzungumza naye pia tuweze kujua kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Dabi siku zote inakuwaga na kimuhemue, ina pressure, pressure inapanda, pressure inashuka. Sasa tumjue naye pressure yake imekaje. Brother, vipi, uko poa?
Niko poa kabisa, niko sawa.
Uko sawa? Pressure vipi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Zimebaki siku 5 tu.
Kawaida kawaida.
Haupati uoga wote?
Sipati uoga wote, maana wale ni wakwangu tu wale.
Unaitwa nani?
Kwa jina hapa naitwa Ramadhani au kwa jina la utani la Seno wananiita kama Maniesi.
Manyesi, jina la utani lo.
Maniesi jina la utani sasa nzima.
Okay, wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Umekuwa kibonde sana unapokuwa unakutana na hawa wananchi Young Africans. Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, hauoni kama unaenda kupasuka tena?
Sintaruhusu tena kupasuka kwa mara nyingine kwa sababu sasa hivi Fadlu kaja na falsafa nyingine. Iwe mvua iwe jua, Yanga lazima siku ya Jumamosi anapasuka.
Lakini katika ujio wa Davis Fadlu ushapasuka tayari.
Kanifunga mara moja, kwa hiyo sintaruhusu tena nifunge tena. Wachezaji wako vizuri kama wakina Elia Mpanzu pale. Kuna huyu Kibu Dennis wako vizuri, wakina Aua, wakina Mukwala, wakina Shomari Kapombe, wakina Shabalala, wale wakienda kiungana wakina Ngoma, wakina Chemaloni. Jumamosi Yanga anakufa sio chini ya goli 5.
Usizungumze kiwepesi namna hiyo wakati unawataja hapo. Kumbuka upande wa pili pia wana mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, wana mtu kama Steven Kiazizi, wana mtu kama Pacome, yuko Prince Dube.
Yeah.
Kuna wachezaji takribani watatu wamehusika kwenye mabao takribani 41 katika mabao 58 ambayo wananchi Young Africans wameyafunga. Wewe uogopi?
Mimi siwezi nikaogopa, maana hata mechi niliyokutana na ile dabi hakunifunga bali nilijifunga mwenyewe. Kijiri ndo alikuta amefanya makosa akajifunga.
Lakini mpaka ukajifunga mwenyewe ni kwamba mpinzani amekuja katika makali makubwa, ndio maana mpaka inafika mahali inabidi ujifunge mwenyewe.
Nadhani yale makosa niliyoyafanya Jumamosi hatajirudia tena. Yanga anaenda kupasuka mapema sana. Niamini ninachokuambia. Njoo usiende uliza Maniesi uko wapi.
Embu tuambie ni nani sasa anaenda kufunga?
Utaniona.
Wewe unahisi nani ataenda kuwafunga?
Pale mapema sana Mpanzu anaenda kuharibu sherehe.
Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu. Kama akikosa Ateba yuko pale. Nyuma yake kuna Kibu Denis yule mkandaji, mtoto hatari sana yule.
Bana.
Hata muacha.
Kwa hiyo hao ndo unaamini kwamba wanakwenda kuimaliza dabi vizuri kabisa.
Wanaenda kupindua meza, Yanga anaenda kufa kwa siku ya Jumamosi, amini usiamini, iwe mvua iwe jua.
Mara pa Chemaloni hayupo, mara pa hayuko Pimpin Kamara. Vipi hapo? Hautashtuka?
Sintaweza kushtuka kama kuna huyo nani huyu chali mdogo mdogo huyu anawika huyu.
Alisalimu.
Alisalimu tunaweza kumweka golini na akakaa na akatulia.
Bana. Okay, mimi nikutakie mchezo mwema. Una neno gani la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama kupitia Gift Online TV?
Mimi huwa nawaambia Yanga ni kama uji wa moto, ukiupoza hata mtoto mdogo anakunywa.
Bana, Yanga ni kama
uji wa moto, ukiupoza hata mtoto mdogo anakunywa.
Nitakuja kwa ajili yako uzungumze maneno baada ya dakika 90.
Asante.
Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, tayari tumekutana pia na mashabiki wengine hapa wa Simba pamoja na Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Ndio habari ya mjini. Tarehe 8 wanakuambia kwamba jitu lazima lipasuke. Kuna tarehe 8 hapa tumewahi kushuhudia dabi. Tarehe 8 ambayo tuliwahi kushuhudia dabi, tuliona BM3 Bernard Morrison akiwanyamazisha wekundu wa Msimbazi Simba, kipindi hicho akiwa na wananchi Young Africans. Je, tarehe 8 hii ya mwezi wa 3 mambo yatakuwaje? Yupo shabiki wa Young Africans hapa, tukizungumza naye tuweze kujua yeye ana yapi ya kutuambia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Fresh sana.
Fresh sana.
Wanakuita nani hapa stendi?
Wananiita Allen au ukipenda unaweza kaniita Ali.
Allen au Alidi. Okay, mbona kinyonge sana au ndo tuseme kwamba tayari ushapasuka? Tuseme kwamba tayari ushapasuka.
Kwa kweli brother, mimi nataka nikwambie ukweli kwamba Simba kwa Simba kikosi hichi hapa kilichokiona juzi.
Maanake mimi nikikutazama tu kwenye macho naona kama unaogopa ogopa fulani
Sio naogopa. Yaani nakwambia hivi kwamba Simba kama na kikosi kingine tofauti na hichi cha kilichocheza juzi hapo kuna nini hapo Arusha walete. Lakini kama kilichoona japokuwa wamemwacha Shabalala nje ili kwa ajili ya maandalizi, lakini unajua Shabalala ameshakata upepo muda. Na upande ule ule tutapitia sisi.
Kuna jamaa hapa ananong'oneza ananiambia kwamba namna ambavyo unavyoona huu moto wa Elia Mpanzu tayari umeshaanza kuingia hofu.
Yupi? Tipu garage, tipu garage, tipu barabarani. Au yupi Elia yupi unazungumza?
Huyu Elia Mpanzu huyu. Yes, haya.
Yule kafufuka kwa wale watoto watu wale wameonea, watoto watu kaja kufufuka juzi pale. Yule hamna kitu.
Kwa hiyo
kama ataanza kesho kutwa utaona kama ataanza.
Kwa hiyo hebu tupe kosi lako ambalo unaamini kwamba litakwenda kuibuka na ushindi.
Kosi changu anaanza kawaida Diarra. Anapiga Diarra.
Wakati unasema Diarra kule kuna Pimpin Kamara.
Huku Baka.
Yaani usisahau hilo lakini.
Baka.
Twende taratibu.
Sawa. Hapa katikati ya Ucho. Alafu anacheza nani huyu mtoto?
Hadi amewasahau majina. Hii ni pressure yote hii. Hii ni pressure hii.
Nimewasahau kidogo.
Ameshasahau, amesahau kosi lake. Au kuna mwananchi anataka kumsaidia? Au kuna mwananchi mwingine anataka kumsaidia?
Anaweza kuwataja, sema pressure.
Okay, anayeweza kumtajia kosi lake aje? Hakuna. Mashabiki wa Young Africans ya jamani. Kosi lake ameshindwa kulitaja.
Cha kwanza, Kuna Diarra pale.
Okay, tuambie.
Kuna Ibrahim Bacca. Dickson Job defender kazi ile. Shedra Kiboka pale namweka.
Mashallah.
Katikati pale. Kuna Khalid Aucho. Kuna Mudathir Yahya. Pale mbele pale. Kuna Aziz Ki, kuna Prince Dube, kuna Mzize. Kuna Max Nzengeli.
Bana, hapo mtu anapasuka ngapi hapo?
Hapo sabu hapo sasa. Sabu niseme hapo sabu baba, hapo sabu.
Unawapigia mpaka sabu.
Hadi sabu baba. Kuna Pacome baba.
Twende kazi.
Huyo Pacome. Yuko hapo nje baba, mzee wa udambu udambu. Lazima jitu life pale. Tarehe 8 atakufa mtu baba, naambia.
Bana,
Hiyo tarehe 8.
Hello.
Na isubiri kwa ile pasafu tarehe 8 atakufa mtu pale. Waambie kabisa.
Okay, ngoja nimalizane na braza hapa kwanza. Braza, jeuri ya kuamini kwamba unakwenda kushinda katika hii dabi, ili hali kwamba mwenzako kikosi tunaona sasa hivi kimebadilika tayari, combination ipo. Auoni kwamba mnaweza mkaenda mkapoteana ukaingia kwa kuclaim kwamba mmezoea kushinda?
Kwani kwa Simba kikosi kimebadilika wapi pale?
Kosi ndo hili hili, lakini tunazungumza combination na kuna baadhi ya wachezaji wameongezeka kama Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu yule ana sumu brother.
Ana sumu kivipi? Unazungumza tu lakini kwenye uhalisia uwanjani moto unaujua.
Katoa assist magoli ya magoli mangapi? Ile Mpanzu. Katoa assist ya magoli mangapi au kafunga mangapi? Yule aliingia mpya.
Kwa hiyo hicho ndo kinakufanya kwamba usiogope.
Hana sumu. Ndio maana hana sumu, angekuwa na sumu tungeona sumu. Kwa amecheza michezo mingapi mpaka sasa hivi?
Lakini ni mechi chache amecheza.
Sawa, yani mtu anajua mpira anajua tu brother. Yani hata ukiingia leo uwanjani, kocha tunakwambia huyu anajua mpira.
Kwani unavyomuona Elia Mpanzu hajui mpira?
Anajua lakini sio kivile. Sio kama quality.
Bwana sawa. Ngoja tuzungumze na shabiki mwingine wa Young Africans, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV. Huyu hapa ni shabiki mwingine wa Young Africans. Mambo vipi brother?
Shwari brother.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa ndugu yangu.
Bana, naona uko na furaha ya kutosha.
Sasa angalia afya yenyewe ndugu yangu, inaridhisha kabisa, mimi ni mwananchi.
Mwananchi. Uko kwenye furaha.
Niko kwenye furaha ndugu yangu.
Mabingwa wa kihistoria.
Aise, hamna mtu mwingine.
Bingwa mara tatu mfululizo.
Yanga Tanzania. Yanga Afrika. Kila mtu anaitambua.
Wanakuita nani?
Naitwa David Daudi Julius Jambalenye.
Nani?
Naitwa Daudi Julius. Ndalo. Mwananchi mwenyewe. Ambaye atishwi na nyao yoyote ile. Ukiniona tu hapo mwenyewe unaweza kukimbia ukasema wiki jana we. Sasa ndo mambo yenyewe baba. Hapo umeikuta hapa baba, unasemaje? Hapa tunaua.
Chukua tano kwanza.
Hiyo tarehe 8 tunaua. Pacome. Aziz Ki. Kwasi. Hapa hivi nikimweka hapa
Kwasi hajacheza muda mrefu shaka, usitudanganye.
Namba 3 hamna kitu. Hapa tunamkabidhi hapa. Hapa tukimpa Mpanzu apiti pale. Mpanzu apiti kabisa. Tukimweka Kwasi hapa. Mpanzu apiti bro. Apiti.
Kuna yule mkandaji kaa hivi ili uonekane vizuri kabisa. Yes, hii ni TV.
Hapo unaona blaza?
Hii ni Gift Online TV. Sasa hebu tuambie, kuna namna ambavyo mkandaji amekuwa kila akikutana na nyie na wakanda au muhofia hata kidogo, alafu ameongezewa nguvu kwa pembeni kwa Elia Mpanzu pia na spidi.
Blaza, nakwambia kama wanamtegemea Kibu Dennis pale ameferi bro. Kwa sababu Kibu Dennis nitampa Boka. Tukija hapa katikati sasa. Kuna Dickson hapa nyuma hapa. Kuna Dickson hapo kuna defender. Kuna Dickson hapo kuna defender. Unaona? Mzee Magendo mwenyewe sasa. Baba. We, ni mambo mbaya. Ni mambo mbaya baba. Pale ni mambo mbaya bro.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba unakwenda kushinda tena?
Hapa lazima
Manake tayari imeshinda mara 4.
Mara 4 mfululizo.
Wewe unadhani kwamba watakubali kiwepesi ushinde tena?
Kwa sababu gani tunaenda pale, sawa? Unasikia eh? Tukienda pale wenyewe watakuwa na advantage, wasema Yanga lazima tumfunge. Lakini Yanga atakuja na msimamo wake. Ili kombe nda kwetu bro. Ili kombe nda kwetu. Hapa lazima afe mtu, afe beki. Yanga achukue ushindi. Pointi 3 ni lazima.
Bana.
Tunampiga 2-0 bro. 2-0.
Hebu tupe kosi lako kwanza.
Kosi langu natakalo lipanga sasa kama mimi ndo kocha. Kama mimi ndo kocha.
Yes.
Hapo mbele nitamweka Dube. Pembeni yake Dube nitamweka Aziz Ki.
Bana.
Pembeni ya Aziz Ki nitamweka Chama. Nikija namba 11 nitamweka Pacome.
Kwa hiyo Chama anaanza kwenye dabi, kwenye kosi lako.
Lazima aanze kwenye kosi langu.
Kwa sababu amefunga juzi hapa mawili au?
Na assist ametoa bro. Unaona assist?
Twende kazi.
Tunaenda. Tamweka mkata umeme haswa. Ambaye anacheza namba zote. Max Nzengeli. Lazima aanze kwenye kikosi changu. Kwa sababu ni kipenzi changu cha roho kabisa. Max Nzengeli. Lazima aanze. Hapa katikati sitamwacha Aucho. Sitamwacha
Khalid Aucho.
Mwenyewe. Tamweka na Mdasiri. Ambaye anavunja vunja. Tamweka Mdasiri haya. Hapo hapo nakwambia baba ni mambo mbaya. Nikija nyuma hapa bro. Sitamwacha Baka. Tamweka na Dickson. Mbele nitamweka Boka pembeni namba 3. Tamweka Boka. Namba 2. Kwasi kama amepona bro lazima aingie kwenye kikosi changu. Kwasi lazima aingie. Hicho ndio kikosi changu bro.
Hilo ndo jeshi lako.
Ndio jeshi langu hilo.
Golini hapo?
Hapo golini lazima Diarra baba. Diarra siwezi kumwacha.
Hakuna matata.
Hamna kitu.
Kwa hiyo hapo hata aje nani lazima upasuke.
Lazima afe, lazima mtu afe.
Hadi wakijanyuki.
Lazima afe bro.
Hadi wajenyuki.
Lazima afe.
Bana, mimi nikwambie shukrani sana. Wewe unahisi nani anakwenda kufunga?
Atakayefunga kikosi, atakayefunga tarehe 8. Goli la kwanza atakayelifunga ni Aziz Ki.
Aziz Ki.
Tena la faulu. Lazima afunge.
Idadi gani ya mabao?
Tafunga 2.
2 tu.
2 bila.
5-3 hamna tena 4.
2 bila.
2. Unaheshimu mpira.
Naheshimu mpira.
Bana, nizungumze na shabiki mwingine. Mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, bado tuko katika viunga vya Moshi mjini tukiwa tunaendelea kuzungumza na mashabiki hawa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mimi ni Eric Keman, kinita pia referee mwenye beji ya FIFA, yote kwa yote inakuwa imekaa vizuri zaidi. Niko na brother ambaye yuko hapa, atatuambia ni nani na ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi bro?
Safi bro.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa nani bana?
Naitwa Brother K. Niko hapa Moshi mjini. Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Yes.
Mnyama mkali.
Mnyama wa mwituni.
E bana, tarehe 8 kuna dabi ya Kariakoo.
Yes.
Unakutana na watani zako wananchi Young Africans. Umekuwa ukipitia wakati mgumu kweli kwenye mechi za siku za karibuni. Unakwenda kufuta uteja tarehe 8 au tuone pale pale penye changamoto panaendelea?
Pale penye changamoto panaonekana kwamba sasa hivi kidogo at least hata kama tunaisubiri dabi lakini tunaisubiri kwa matumaini kwa sababu timu yetu kidogo tumeirekebisha kwa kiasi fulani.
Kwa shida zimeisha.
Wametuonea shida kiasi fulani zimeisha. Hapa nyuma walituonea kidogo kulingana na kikosi tulichokuwa nacho.
Kwa unakubali ulikuwa mnyonge.
Nilikuwa mnyonge, lakini kwa sasa hivi hata watani wenzangu Yanga wanajua kabisa mziki watakwenda kukutana nao tarehe 8 sio mziki wa kitoto.
Unakubali ulikuwa unateseka haswa.
Nilikuwa nateseka sana, lakini tarehe 8 unyama ni mwingi, tunaenda kufuta uteja dhidi ya
Walivyokuwa wanakutesa, nani alikuwa anakukera haswa?
aliyekuwa anankera sana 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 hapo ni Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome, lakini sasa hivi viwango vyao vimeshuka sana.
Nakumbuka wapo hawa.
Viwango vyao vimeshuka, sio kama wale wa zama zile. Viwango vya wachezaji vinaenda vikipungua. Kwa hiyo kiwango cha Aziz Ki cha miaka iliyopita sio kiwango cha Aziz Ki cha sasa hivi, wala kiwango cha Pacome sio hicho cha sasa cha miaka hiyo sio cha sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unakwenda kuingia kwenye dabi ya Kariakoo, sio kwamba umekuwa bora haswa, bali ni mpinzani wako kidogo, viwango vya wachezaji vimeshuka.
Kwa hiyo pamoja na mpinzani wangu kudrop, lakini pia sisi tuna kauli mbiu kazi na umri. Sisi tumesajili vijana wengi wenye damu changa. Hata michezo miwili iliyopita unafikiri hata mtani Yanga ameona shughuli aliyokutana nayo, alitoka jasho. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinaenda tunapata fitness ya kikosi. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza hapa tunawasubiri kwa hamu tarehe 8, hawachomoki.
Bane. Kwani Davis Fadlu kitu gani amekifanya kwenye kikosi chako mpaka unajiamini namna hii?
Fadlu Davids kwenye kikosi chetu mpaka sasa hivi anatupa matumaini kwa sababu kila rotation anayoifanya anasema hapa nimefanya kiwango hiki, bado kiwango fulani. Mpaka sasa hivi ametumia ni 75%. Kwa maana ni kutoka saa 1% mpaka 75%. Maana yake tuko tayari kukabiliana na mwenzetu Yanga Sports Club.
Ila umekuwa unakosa mabao mengi sana, timu yako imekuwa ikikosa mabao mengi sana. Hauoni inaweza ikawa tatizo kwenye dabi ya Kariakoo, ukapata nafasi chache ukashindwa kuzitumia, wenzako wakazipata wakazitumia vizuri?
Hata wao pia walikuwa wapata nafasi nyingi wanazikosa. Kukosa nafasi ni kukosa tension ya mchezo. Lakini tukiingia kwa tension ya mchezo, nafasi itakayopatikana, tukipata nafasi tatu tunaweza tukatumia mbili. Tuna Ateba pia ukumbuke.
Yeah.
Alafu pia tuna Mpanzu ameingia, ni mchezaji mpya kwenye kikosi, hajawahi kucheza dabi, lakini mchezaji msumbufu sana mwenye spidi za kutosha. Yaani kesho kutwa
Sasa tukiongea kiuhalisia, tumeona dabi hizi hapa zimepita pita hizi hapa. Hii dabi unayoitazama hii ya kesho kutwa, wewe unajiamini uko vizuri, mwenzako naye yuko vizuri, unaiona ni dabi aina gani?
yaani ukichilia mbali uzuri wa timu zetu zote hizi mbili, Simba na Yanga, lakini pia sisi tunachojivunia nacho kwa sasa hivi tuna damu changa.
Yeah.
Sasa mpira wa sasa hivi ni mpira wa vijana, ile kimbia ni kukimbize. Kama Yanga ataweza kupishana na sisi tarehe 8 atakuwa kweli amejipanga.
Jean Charles Ahoua, moja kati ya mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha Simba Sports Club, amekuwa akitengeneza, amekuwa akifunga. Vipi kuondoka kwa Chama, ameziba lile pengo vizuri?
Yaani tena ameziba pengo na Chama pia hatumkumbuki tena kwa sababu mipira iliyokufa alikuwa anacheza Chama, yani Charles Ahoua sasa hivi anaicheza na anacheza vizuri, kona zikipatikana. Mipira iliyokufa hata Yanga kesho kutwa naamini kwenye dabi wanaogopa sana kwa mipira hiyo iliyokufa kwa sababu wanajua kabisa kwamba Jean Charles Ahoua anaitendea haki.
Sasa nikuibie siri kwamba Mwamba wa Lusaka kule amebakiza miezi mitatu, mkataba unaisha. Mwamba anaonekana kama ana kiu fulani vya kutaka kurudi Hapo mitaa Msimbazi. Vipi, mnampokea au mnamkataa?
Chama Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Tipo C akija Mnyamani Simba Sports Club tunampokea kwa sababu ni mtoto wa nyumbani.
Kwa kumbe bado mnamhitaji.
Yeye mwenyewe amesema nataka niende nikastafie nyumbani. Kwa hiyo aje astafie.
Kwa pengo lake bado lipo.
Pengo lake hata kama lisipokuwepo tunampa heshima yake kama mwamba wa Lusaka, ametufanyia mengi.
Na namba atapata.
Namba anaweza akapata siku moja moja kwa ajili ya sherehe huwa ni shughuli nyingine.
Bana, sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo unaona idadi ya gani ya mabao?
Dabi huwaga One mistake one goal.
Tuone mengi au tutegemee sare pia?
Timu itakayofanya makosa mengi itaadhibiwa kulingana na makosa yake. Kwa mimi siwezi kuweka idadi ya mabao. Lakini ukweli ni kwamba kwenye dabi ya Kariakoo Magoli yapo kwa aina ya washambuliaji tulionao, magoli yapo.
haukubali tena unyonge. Utumwa umeisha.
Uteja sisi sasa hivi tumefuta.
Tupe kosi lako.
Sana sana pale. Sijajua mwalimu ataingiaje, lakini akiingia kama ninavyojua mimi. Namba 1 kama kawaida.
Sasa hilo la kwako ndo tunalitaka hilo, yes?
Namba 1 Pimpin Kamara. Namba 2 kama kawaida Kapombe. 3 Hussein. Sawa, 4 kama kawaida Che Malone Fondoh.
Bana.
5 atasimama pale Dogo Hamza. 6 atasimama Fabrice Ngoma.
Bana.
6 namba 8 atasimama Kagoma. Namba 7 huku pembeni hatuna cha kupoteza, lazima tumweke Kibu Denis, Kibdi, Kibudenga. 11 huku kama kawaida Mpanzu. Katikati hapa namba 10 Jean Charles Ahoua. Hapa juu namba 9 atasimama Ateba.
Bana, Mukwala Steven Desse. Kama anaonekana amekuja na sumu hivi.
Steven Desse Mukwala ameonyesha kwenye mechi ya mwisho, ameonyesha kiwango bora cha kuitamani dabi. Lakini mwalimu hata enda na mihemko ya mchezaji au hata angalau kama mchezaji amefanya vizuri kwenye mechi ni mpange. Atapanga mchezaji kulingana na mahitaji.
Kwani wametofautiana nini ndugu yangu?
Wametofautiana. Nani Ateba ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kukaa na mpira. Ana uwezo wa kukaa na beki watatu wanne. Lakini Desse Mukwala yeye kiasi fulani bado ni aina striker ambaye ni mhangaikaji, unaweza kumkuta 11 namba 7 akai kwenye nafasi. Lakini Ateba anakaa na beki, anagadi mpira, ana uwezo wa kuwapa viungo muda wa kuweza kujipanga kwenye nafasi na kufanya mambo makubwa.
Bana, chukua 5. Umetisha sana. Bana, so kesi pia nikazungumza na shabiki mwingine wa Young Africans. Mwamba, vipi?
Shwari, vipi?
Uko poa?
Kama kawa.
Mbona kama kinyonge sana?
Hamna.
Au jamaa amekutisha namna anavyozungumza? Naona umesikia Elia Mpanzu, umesikia Kibu kidogo kama kaofu kana kuingia.
Iko pale pale.
Tabu iko pale pale. Wanakuita nani bana?
Wananiita Sanyu Boy.
Sanyu Boy. Hapa pa stendi.
Niko maeneo ya stendi ndogo hapa.
Unapambana kama kawaida. Bana,
Shabiki kindakindaki wa da Young Africa.
Bana, hii ni Gift Online TV. Tumekuja kukutembelea hapa kwa ajili ya kuweza kusikia maoni yako kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Umesikia tambo za shabiki wa Simba Sports Club kuelekea kwenye dabi. Upande wako vipi? Jamaa hajakutisha hata kidogo?
Hamna kitu alichozungumza ambacho mimi kinaweza kikaniogopesha.
Kauli zake vipi? Unakubaliana na hiyo kauli ambayo amezungumza?
Kauli zote alizosema ashazizungumza na kila akija anakufa. Anazungumza akija anakufa. Sisi kazi yetu ni kutulia tu, tunawaachia waongee, kazi uwanjani.
Lakini wewe uhofi kwa namna ambavyo sasa hivi wameanza kuwa bora bora. Ukiwatazama kikosi chao kinasumbua so mpaka sasa hivi uelewi nani anaenda kuwa bingwa, tofauti na hii misimu mitatu iliyopita ilikuwa mapema sana, mzunguko wa kwanza umeisha tu tunashajua tayari nyie wananchi mnaonekana kuwa mabingwa, ila kwa msimu mpaka sasa hivi mambo yanaonekana kuwa magumu. Wewe hilo alikutishi kuelekea kwenye dabi?
Kwanza ukizungumzia Simba tofauti na misimu miwili iliyopita, Simba kimchezo sasa hivi imebadilika. Yaani kuna design fulani kikosi chao kimebadilika, ila bado hawajafikia kiwango ambacho wanaweza kufikia Yanga.
Kwa kuna ubora ambao wewe mwenyewe unaona.
Unauona kuna ubora sasa hivi wapo.
Lakini energy ya kikosi chako kama inaonekana inashuka shuka kidogo.
bado Hajafikia uwezo wa Yanga. Yeah. Yanga ndude likubwa sana sasa hivi.
Haumuoni yule Aziz Ki msimu uliopita alivyokuwa moto, msimu kama kidogo kuna makali yamepungua.
Blaza Aziz Ki Aziz Ki ni yule yule.
Kwa nini unasema ni yule yule wakati tunaona msimu uliopita alikuwa anafunga mabao mengi haswa? Alikuwa moto.
Juzi kashinda ngapi? Si mbili. Ana titiki ngapi?
Lakini sio kama msimu uliopita. Lazima ukubali hilo.
Ndio gari limewaka sasa hivi Aziz Ki.
Kwa ndo ligi kwake, ligi ndio imeanza mzunguko wa pili.
Ligi imeanza.
Kwa mzunguko wa kwanza kidogo
alikuwa anajua, anakuambia bado anatamani kuwa mfungaji bora.
Kwamba ndio imewaka pale.
Sasa twende kwenye dabi ya kesho kutwa, unatuambiaje? Unamwambiaje jamaa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo? Unamfanyaje kwa mfano?
Yaani cha kumshauri Simba, ndugu yangu hapa brother kabisa huyo. Cha kumshauri kwenye dabi, yeye aje tu vizuri, cha msingi atakayokuja yeye kupunguza tu idadi ya magoli basi. Ila Yanga kuibuka na ushindi ni pale pale. Yaani yeye atapunguza tu idadi ya magoli. Yeah.
Wakija kwa staili ya nyuki inakuwaje? Wale nyuki wale wa Tabora wakija kwa staili ile, auoni unaweza ukapasuka mapema ndugu yangu?
Sasa hivi tuna jinsi ya kuzuia hao nyuki. Tuna jinsi ya kuwazuia. Yeye aje anavyokuja, lazima kwa Mkapa achomoke, atakufa.
Unaweza ukatuambia kikosi chako?
Yaani mimi siwezi nikakupangia kikosi cha Yanga kwa sababu kikosi cha Yanga sio cha kupanga. Ni kocha tu anachukua jezi waliocheza juzi, wachukue jezi waingie basi. Maana pale atakaa na nini? Diarra, atakaa Bacca, atakaa Jobu. Huku pembeni atakaa na nini? Huyu mzee wa kukimbia Shadrack Boka, huku atakaa Uchari mdogo nani Israel Mwenda. Katikati atakaa Ucho, ataanza na Mudathir. Atamaliza pale pale Dube na Mzize. Huku pembeni una Max na Pacome, shughuli kwisha.
Bana, umetisha sana mwenetu, umetisha kinoma noma noma, umevaa uzi wa Al Nassr wa Saudia CR7 Cristiano Ronaldo kakufanya uvae jezi au?
Yeah. Yeah. CR7. Yeah, hii klabu sio kwamba naipenda sana kuishabikia, ila ni mshabiki wa Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo popote alipo na mimi nipo.
Bana, umetisha pamoja sana.
Poa poa brother.
Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, hawa ndo mashabiki ambao tumezungumza nao katika mji wa Moshi mjini kuelekea tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo. Jitu litapasuka. Je, ni lipi? Tunasubiri dakika 90 na hizi ndo tambo za mashabiki ambazo umetoka kuzitazama hapa. Bana, tumezungumza na mashabiki katika mji wa Moshi mjini hapa. Tumeweza kuzungumza na mashabiki wa Simba na Young Africans kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Ramadhani Kokoto chambuzi niko naye hapa na tumezunguka naye, ameweza kusikia kauli za mashabiki wakizungumza kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Bana Ramadhani Kokoto, tumezunguka katika mji wa Moshi maeneo ya stendi, tumeweza pia kuwaona mashabiki wakizungumza, mtazamo wako na namna ambavyo umewaona mashabiki wakizungumza, kwa upande wako ni dabi ya namna gani, namna ambavyo mashabiki wanavyoizungumzia?
Of course kwanza inaonyesha ni dabi ambayo kila mtu anataka kuiona. Kwa sababu mimi nina kauli moja ambayo mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kuhusiana na hii dabi kwamba ni dabi ambayo inatukutanisha katika misimu takriban 5 mpaka 6 ya nyuma, hata 10 iliyopita. Hakuna dabi bora inayokuja kama hii kwa sababu ya vitu kadha. Mojawapo kitu kikubwa ni kwamba ukaribu wa alama wa hizi timu mbili, na ni kitu kimojawapo ambacho kinachochea zaidi kwamba hapa hii ni dabi ambayo inaenda kuamua kwamba nani uwezekano wa kuwa bingwa msimu huu ni mkubwa, kwa sababu kwanza ukiangalia utofauti wa alama ambazo wako kati yao hizi timu mbili, kwa sababu unazungumzia sasa hivi utofauti tunaozungumzia ni alama 4, si ndio?
Nne.
Alama 4 maana yake ukipiga kwa hesabu za kawaida kwamba Dodoma akicheza dhidi ya Simba, Simba akapata matokeo yoyote, inaweza kuwa hapo kuna gap litapungua.
Inakuwa tofauti ya pointi moja.
Kwa hiyo maana yake mechi dhidi yao kati yao wawili ndio ambayo itatoa taswira kwamba nani anamkimbia mwenzake kwenye utofauti wa alama. Kwa mfano ukipiga mathalan tu kwa hesabu tu ya kawaida. Kwa mfano Yanga leo hii akashinda hii dabi, tuchukue mathalan, atakuwa anatengeneza gap la alama 3 mbele zaidi au paka 4, hilo gap tunalizungumzia. Ukija Simba maana yake akishinda anatengeneza gap la alama 2, sio kati yao. Ukichukua takriban hii raundi ya pili kuanzia ije, tumeona gap ni la alama 1 kati yao. Kwa maana yake kwa mara ya kwanza tutaona gap hizi timu zikiwa zimelingana michezo labda mathalan zikiwa at least tunaona gap kuanzia alama 2 na kupanda juu.
Juu ya
Kwa maana yake, na ukiangalia kingine ambacho kinaleta mvuto wa hii dabi ni mwendelezo wa matokeo wa timu zote mbili, kwa maana Simba na Yanga.
mbili.
Leo hii tunamzungumzia mara ya mwisho kwa Yanga na Simba kuona zimepoteza ni kipindi kirefu sana. Si umeelewa? Simba wamecheza zaidi ya michezo 16 hapa katikati, Yanga amecheza zaidi ya michezo 10 na hakuna mtu ambaye amepoteza alama. Na mbaya zaidi, huoni kati ya hizi timu mbili kwa siku za karibuni zikiwa zinaenda kudrop hizo pointi, labda zihakikishe kwamba labda zinatoa sare katika michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa asilimia kubwa wengi wakitazama kwenye hii dabi wanaona kwamba ni dabi ambayo inaenda kutoa taswira ya moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho kipo ni taswira ya hizi timu zote mbili. Ukiangalia Simba namna ambavyo wanashinda, Njoo kwa Young Africans, namna ambavyo wanashinda, unaona sio kushinda tu kwa timu, pia wanashawishi kwenye eneo hilo la matokeo. Yaani timu inashinda lakini kwenye swaga ambayo wanaendelea kupata matokeo mazuri, at the same time wanaendelea kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinaleta taswira nzuri.
Kuna namna najaribu pia kutazama namna ambavyo kwa upande wa mashabiki wa Young Africans walivyozungumza wanajiamini, wa Simba pia wanajiamini. Najaribu kutazama kwa upande wa Young Africans ambao unaona wao wana mechi ambazo ni ngumu zaidi kuliko Simba Sports Club. Simba amebakiza mechi ngumu zaidi ya dabi ya Kariakoo. Kitoka hapo au wengine ni saizi yake, anaweza akabato nao vizuri sana. Ameshamalizana na Azam FC. Young Africans ana kibarua dhidi ya Azam, lakini pia na dabi yenyewe. Hatuoni kwamba labda hapa inaweza ikamyumbisha kidogo.
Haiwezi kumuyumbisha kwa sababu unajua lazima tuwe wa kweli. Ukija kwenye hizi timu mbili zinapokuwa zinaendea jambo lao, unajua this is big clubs. Umeelewa? Hizi ni klabu kubwa. Kwenye terms ya matokeo, kwenye terms ya uchezaji na matarajio ya mashabiki wao ni makubwa sana. Kwa mfano mimi ukiniambia leo hii, yes, Yanga bado still wana game ngumu. Mojawapo game ambayo wengi wanaamini itatoa taswira ni mchezo dhidi ya Azam ambao wengi wanauangalia pia kwa sababu ya taswira ya Azam kwa michezo ya karibuni dhidi ya Young Africans. Wamekuwa wanapata matokeo mazuri sana. Lakini haitoi maana kwamba hizi timu zinapokuwa zinataka jambo lake itakuwa ni watasema okay, ngoja tuache tu kwa sababu Azam huwa wanapata matokeo mbele yetu, there is no problem. Hapana, itakuwa ni mechi ambayo huenda wakaja kitofauti. Mechi ya dabi kati ya Simba na Young Africans ni mechi ambayo inasimama pale. Yaani siku zote huwezi kuichukua ukalinganisha na sawa wanacheza dhidi ya Azam. Tofauti kabisa, ni vitu viwili tofauti. Tutaona ni mindset, mind game ambazo zitakuja tofauti, mindset za wachezaji ziko tofauti, wachezaji wenyewe wanasukumwa na yale matarajio makubwa ambayo katika huu mchezo. Ukiangalia game hii ya dabi kati ya Simba na Yanga, si katika eneo tu la matokeo ndani ya uwanja. Yaani inaenda zaidi ya hapo kwenye eneo la tambo na mashabiki, namna ambavyo mara nyingi wamekuwa wakiwa wanahitaji kuona hicho ambacho wanakipata, kwamba leo hii Simba akimfunga Yanga hata msimu umemalizika hajachukua ubingwa, lakini kamfunga, utaona kuna namna ambavyo wao mashabiki wenyewe wamejenga ile imani katika hiyo situation. Kwa hiyo ni game ambayo wanaichukulia kwa ukubwa kuliko hata huu mchezo ambao tunaozungumzia wa Azam dhidi ya Young Africans. Kwa mimi kwangu binafsi bado Azam kwenye terms ya consistency ya matokeo haijawa nzuri. Kwa hiyo bado ni timu ambayo ukienda kwenye hii dabi ya Dar es Salaam pale bado unaona Azam. Kwa hiyo mechi ambayo wengi wanaangalia ni hii ambayo kati ya Simba dhidi ya Young Africans.
Bana, naamini siku bado zipo na siku ya Ijumaa tutakutana tena maeneo ya stendi hapa, kwa sababu game yenyewe ni siku ya Jumamosi, basi tutakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kuizungumzia dabi ya Kariakoo. Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV kwa kuendelea pia kuifuatilia TV, na yako mengi sana ya michezo tutakuwa tunakupa hapa hapa. Kikubwa tu endelea kubaki nasi.